Kuna yule dada Judith Nesi Wacheni na Crescent Muhenga ndio waliona kwamba wewe una sanaa, una kitu ndani yako, si ndio?
Yes. Ndio.
Waliona nini kwako mpaka wakasema no, unafaa kuja kuigiza wewe?
Mimi katika wasanii ambao waliingia Kaole machozi alinitoka mmoja wapo ni mimi. Sisi tulikuwa na kundi letu kanisani pale Mavurunza. Kwa hiyo tukafanya vizuri, tukafanya vizuri. Kuna mama mmoja sasa hivi marehemu Mama Kibonge akamfanyia connection Judy, akamwambia unafahamu kuigiza, nenda ITV. Kwa hiyo ITV akakutana na mtu mmoja anaitwa Christian Muhenga ambaye tunasema ndo kama baba yetu kwenye sanaa na wasanii wengi wa Kaole Center akatutoa. Kwa hiyo akamwambia njoo, na siku sababu tuko kanisani akawa ameshaiva, akaenda mazoezini akafaulu. Alikuwa na mdogo wangu tena mwingine padri, wakahitaji watoto akamchukua akaenda kule. Ikatokea pale kwenye mchezo mmoja ulikuwepo wa zamani
Wapi? Kwenye kikundi cha Crescent.
unarushwa kule ITV.
Aha.
Inafungwa harusi Nora na Kevin.
Aha. Okay.
Lakini Chris alikuwa na maono. Akasema mimi kwa sababu Chris alikuwa anataka kila mwaka lazima kifanyike kitu kipya.
Aha.
Akataka nguo za padri.
Ndio avae padi atakayefungisha ndoa ya Nova, Nora na Kevin.
Yeye kuna mtaka kabisa padri kabisa. Yaani inaonekana kama pale kuonekana kama kuna padri. Yule Judith akasema sisi huyu mtu tunaye. Ndio kisa mimi kufika pale. Mimi nikamfuata fadha mmoja, sijui sasa hivi kwa wapi mzungu Pierre. Kipindi huko kabla makanisa hawajaanza kukataza
Kutumia mavazi yao.
mavazi na makanisa. Akanipa zile nguo.
Aha.
Lakini masharti alikuwa lazima anione. Kwa sababu zamani ukionekana kwenye mchezo kama Kaole au mambo hayo, unaonekana wewe ni mkubwa kwa sababu mpaka wazungu wenyewe wanaangalia. Kwa ile mavazi nikaenda nayo siku hiyo, nikaenda nayo Chris akayakagua akakubali. Kwa hiyo nilienda Ijumaa, Jumamosi ndio siku tunafunga ya kuigiza sasa.
Ya kuigiza.
Sasa mimi kipindi hiko na mimi nilikuwa niko makanisani na uza rozari hizi.
Aha.
Sawa. Kwa hiyo nikaenda na zile nguo nikamwachia Chris. Siku ya kushuti nikafika pale nikasema ngoja nikanunue rozari kwanza St.
Aha.
Joseph ili nirudi nije mcheze kama padri nirudi kule. Nilipofika bwana posta ilitokea foleni ya kufa mtu.
Kisicho riziki.
Wanasema kiliki. Basi mimi nafika pale lango la jiji nakuta pale hamna hata mtu.
Sini imeshamalizika.
So sini sijui wameelekea wapi kwa sababu ile gari ya TV kuna wachukua. Ndo akaja wazee wawili, mzee mmoja aitwa Chifu na mzee mmoja aitwa Deo babake Mike Sangu.
Ah.
Huyu muigizaji huyu.
Ndio.
Wakaniambia wenzako wameondoka wako garden kino Magomeni pale. Nafika pale harusi ndio inaisha. Nguo zangu zimetumika.
Oho. Utamwambia nini father?
Nitawaambia nini? Chozi ni watu wasema wewe umenililia kinoma.
Dade.
Nililia mpaka tu kuna watu wakasema huyu jamaa alivyoingia Kaole alilia, yani story ipo. Kwa hiyo kulilia na zile nguo ule padri nitaenda kumwambia nini?
Kumbe ni kulilia ile nafasi. Ndio.
Lakini Chris maskini ya Mungu, mzee wangu, kakaangu, walivyofika ITV, sijui wali preview wakaona zile nguo kweli ni za padri, lakini wakamuuliza hizi nguo zimepatikana wapi? Akasema kazileta yule mtu. Ndio akaambiwa Judy, kamlete yule bwana ajiunge na kikundi.
Nova. Oh.
Kwa hiyo Chris akaja Judy akanichukua, ndio unafika Kaole nakutana na mzee Kipala. Siku nafika ikawa Jumamosi inayofuata sasa. Jumamosi inayofuata waenda kushuti, ndio mchezo ulikuwa unaisha isha ule. Ndio nikapewa sini mbili za kumokota Mashaka.
Okay.
Kwa hiyo ndio nikacheza zile sini za kumokota Mashaka, sini zangu mbili, ndio safari ikaanza.
Ndio zile za ujafa hujaumbika, Mashaka tayari ameshakuwa mlemavu wa mkono.
Ndio zile sini zile. Ukiniona ni kembamba utafikiri mwiba. Kama fito hivi.
Mashallah, unatunzwa.
Sisahau nimevaa shati ya njano la draft draft na suruali ya udongo. Hiyo miaka 20 na ngapi huko. Kwa hiyo ndio safari yangu ilipoanza.